Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nianze na maono au tuanze na tutende kwenye maono. Okay, sawa. Tuende kwenye maono. Maono ya vifaranga. Amen. Maono ya nini? Ya vifaranga saba. Vifaranga saba vimekufa, vifaranga saba vinashangaa. Alafu vinaongea. Amen. Kawa kama katuni, kanacheka kama katuni, sababu kwa kama katuni hivi nacheka, lakini sio kitu kizuri. Amen. Sio kitu kizuri. Amen. Maono ya vifaranga saba. Vifaranga saba vimekufa, vimechanwa na utumbo, na vifaranga vingine saba vikishangaa. Amen. Alafu vikaanza kufoka. Amen. Kifaranga kimoja kikawa kinafoka kwa nguvu. Amen. Haya maono Bwana alikuwa hataki niyajue kwa sababu ni vitu ambavyo tumefia vizungumza sana. Amen. Na nimekuambia mwezi huu wa 10 ndio kazi imefanya nini? Imeanza. Amen. Kazi imeanza. Sawa? Kwa sababu wakati mliopewa toka 2021 muhuri wa 4 unafunguliwa, tukaongea tukaongea mpaka tukajitambulisha, mpaka sasa watu hawafanyi nini? Hawasikii. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, kazi imefanya nini? Ndio inaanza rasmi. Amen. Amen. Wakati ule mwezi wa 4 sanduku la agano lilishuka na ikwambia tunalifungua kwa maombi, na hali uliiona ilivyotokea. Amen. Na sasa kazi rasmi inafanya nini? Ya sanduku la agano imeanza. Na ndio maana tumekata live na tutakwenda, ikiwezekana hata vipindi tutakata kwa wiki, tutapata video yetu moja tu, kwa maana kwamba Bwana anafanya kazi. Amen. Kanisa liliwekwa, watu wamewekwa kuinua madhabahu hii iende mbele, isonge mbele, ikaonekane katika ulimwengu mzima. Lakini kanisa ambalo lilipewa zamana, kama nilivyosema kipindi cha Dar es Salaam, kanisa limefanya nini? Limekataa. Sawa. Kwa hiyo kama kanisa limekataa, basi balaa linakuja zaidi na zaidi. Yaani sasa hivi kuna matatizo makubwa sana ambayo yanakuja. Amen. Na Mungu ameamua iwe hivyo ili kuinua hii madhabahu unayoiona hapa katika nchi hii. Amen. Kila siku mnaongea na mnasema, oh, Tanzania kuna mtumishi mkubwa sana, Tanzania sijui inaonekana nyota kubwa, Tanzania sijui na hivi. Lakini hiyo nyota na huyo mtumishi mnaambiwa, lakini hamtaki kufanya nini? Hamtaki kusikia au hamtaki kuamini. Na huyo mtu, yani maana yake huyo mtu anaeleza mambo lakini hamtaki kuyakubali wala hamtaki kusikia kwa sababu hana tai. Sawa? Sio kwa sababu hajui neno au hajasoma sijui ni, kwa sababu hana tai. Kwa sababu neno, kusoma neno, kujua neno umeshafundishwa sana. Amen. Kwa hiyo kama nilivyosema, maneno haya nimetamani kulia, lakini tunajikaza. Sawa? Amen. Nilipewa haya maono, sawa? Maono haya ni maono ndani ya maono, fumbo ndani ya fumbo. Sawa? Ni maono ndani ya maono na fumbo ndani ya fumbo. Sasa katika hayo maono nilielewa jambo moja tu, la kuinuliwa kwa hii madhabahu. Lakini sababu kubwa ni nini ndio nikawa sijaelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa hivi, nilikuwa kwenye maono na kuna watu wengi sana, kama watu ambao wanatafuta kazi. Yaani kama vile unao barua wanakaa kwenye geti wanaomba kazi au wanasubiria kibarua. Wanakuwa wengi, wako wengi sana. Ilikuwa hivyo. Sawa? Mimi nikapita pale. Muda ule nilijiona niko peke yangu, nikapita pale kwa wale watu. Alafu nilipofika ndani kukawa tena kuna nini benchi, alafu kuna watu wengine wamekaa kana kwamba wanasubiri kuingia ndani. Sawa. Sasa ndipo nikashangaa kuona kuna watu saba wameingia ndani, yani kwenye kile chumba. Yani sijui nikwambieje, lakini uelewe utakavyoelewa. Yani ni mimi mwenyewe kwa sababu nimejigawanya, kwa hiyo nakuwa naelewa mifumo, yani naelewa huo mfumo wake jinsi ulivyo. Sawa. Ni mimi mwenyewe naingia ndani, alafu ni mimi mwenyewe nimesimama pale nje naangalia, mimi mwenyewe naingia ndani. Amen. Sawa. Kwa hiyo watu saba waliingia ndani, lakini ilionekana wale watu saba kutoka nje mpaka wanafika ndani, mpaka wanaingia kwenye ule mlango, kwamba na wao hawakupaswa kusubiri kukaa kwenye foleni. Yaani kama unavyoona foleni ya wale watu wanatafuta kazi, wanahitaji kazi, wako si kwenye interview wamejaa pale nje na nini, wengine wapo kwenye viti wamekaa pale kwenye benchi. Kwa hiyo ilionekana hao watu saba hawahitaji kukaa kwenye foleni. Kwa hiyo wao waliingia moja kwa moja mpaka ndani. Sasa walipoingia ndani, na mimi mwenyewe nikiwepo miongoni mwa wale watu saba, alafu mimi mwenyewe niko nje ninawaona ninawaangalia wale watu saba. Amen. Yaani hapa maono ni kama vile yani picha ndani ya picha, yani ni kati ya vipande vitatu. Yaani mimi napata maono, alafu mimi mwenyewe niko kwenye maono naona tena mimi mwenyewe kwenye, alafu yani ni asa balaa juu ya balaa, fumbo juu ya fumbo. Sawa. Kwa hiyo mimi sasa niliyeingia ndani ya kile chumba ni kama vile nimezimia. Sielewi kitu kinachoendelea mle kwenye kile chumba. Alafu mimi niliyeko nje sipati majibu ya walioingia mle ndani kwenye kile chumba. Ila jibu lililotoka ni moja tu, kwamba hawa watu wameingia humu ndani, wakimaliza kazi yao madhabahu hii ndio inaenda kufanya nini? Kuinuliwa. Yaani madhabahu ndio inaenda kufanya nini? Kuinuliwa. Watu waliingia mle ndani. Sasa mimi ambaye niko mle ndani sijapata majibu ya hiyo kazi ni kazi gani. Kwa hiyo nataka nijue kazi ambayo iko humo ndani. Sasa nikawa nimepata majibu hayo tu kwa mimi ambaye niko nje. Lakini mimi ambaye niko ndani ni kama nimezimia, sielewi kinachoendelea. Hakuna majibu. Walikaa muda mrefu sana mle ndani. Amen. Ndipo nikaamua mimi kutoka sasa. Kwa sababu nimekaa muda mrefu mle ndani sielewi, nikaamua kutoka nje ili labda nikitoka nje nitaelewa. Kwa hiyo nimeamua kumtoa mimi wa ndani ili nipate majibu ya nje. Amen. Sijui mnaelewa. Yaani mimi wa nje nimekosa majibu, kwa hiyo nimeamua kumtoa mimi wa ndani ili nije nione kama ana majibu. Amen. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ikabidi nirudi tena kwenye yale maono, kwa sababu nimeshamtoa yule wa ndani na majibu hakuna, inabidi nirudi tena kwenye yale maono. Yaani nianze na mwanzo, kwa sababu mamlaka zote Kristo amefanya nini? Amenipa.
Ndio maana nikasema mtu mimi akiwa anapelekewa maono ya uongo kuhusu mimi nakuwa na nini? Najua kama ulichoniambia kuhusu haya mambo ya nini, ya nini ya kafara. Si nilikwambia kwamba mimi naelewa. Yaani tena kitu nimeshakipata kwamba ni sahihi. Umeona? Sasa nikarudi tena ndani ya yale maono tena, nikaanza na moja. Kwa wale watu wamejaa wengi kama wanaomba kazi, wanatafuta kibarua, nikafika mpaka ndani kwa wale ambao wamekaa benchi. Sasa nilipofika mara ya pili kwa wale ambao wamekaa benchi hawakuwepo. Nikaingia tena ndani. Majibu hakuna, nikatoka tena. Nikarudi tena na moja. Yaani lengo natafuta pale ndani pale kwamba nikifika labda mlangoni pale nitapata majibu. Nikiingia ndani majibu yatapatikana, lakini bila. Kwa hiyo nikafanya tena na tena. Mara ya mwisho ndipo nikakutana na nani? Na Yesu mwenyewe sasa. Sawa. Sasa wakati naingia ndani nikakutana naye. Naye amekaa kwenye benchi. Akaongea kwa hasira. Unajua mtu akijibu kwa hasira. Akasema unataka nini? Yaani unataka kujua haya maono ili iweje? Yaani unataka kujua ili iwe nini, ili iweje? Unataka kujua haya maono ili iweje? Kwa sababu naenda narudi, naenda narudi, naenda narudi. Sasa nimekaa pale, nimefika tunakutana naye. Niambia unataka, yaani unachunguza hicho unachokuchunguza ili iweje? Amen. Unataka kujua ili iweje? Ulichokijua hicho hicho kinatosha. Kwamba hiyo madhabahu inaenda kuinuliwa, lakini mengine ya kazi gani? Kaambia Bwana nisaidie. Wewe nisaidie tu nijue. Hao watu saba walioingia humu ndani kuna nini? Kwa sababu mimi mwenyewe nimeingia humu ndani lakini ni kama nimepoteza kumbukumbu. Yaani roho yangu ambayo imeingia mle ndani kama vile nimepoteza haki, yaani nimepoteza fahamu, nimezimia, haelewi mle ndani inafanya kazi gani. Maana yake umenifunga nisijue. Kwa hiyo nisaidie. Kaambia kama huwezi kunisaidia basi tuma hata mtu anisaidie. Atume hata malaika anisaidie. Amen. Ndipo Bwana akanionyesha. Sawa. Akanionyesha vifaranga hao saba wakiwa wamekufa. Wamepasuliwa kabisa na tumboni. Alafu vifaranga saba wengine wamejipanga wanavitazama, yani kila kifaranga kimesimama kinamtazama. Yani mko sawa sawa, yani mko sawa sawa, yani unamtazama wewe unamtazama wewe hivyo. Amen. Alafu katika vile vifaranga nikaona bendera ya Marekani. Amen. Alafu kile kifaranga cha mwisho ndo nilikuwa mimi. Sawa. Sasa si viko saba, si wale watu wanaoingia ndani wale wanaume wale saba, na mimi si nilikuwemo. Sasa kile kifaranga cha mwisho ndo kikao kinaongea sana. Amen. Ambaye ndo mimi mwenyewe. Sawa. Ndio maana nikacheka sana. Nikacheka sana, yani kama ni katuni, lakini sio mazuri. Amen. Sawa. Wakati kifaranga hiki kinaongea nikawa nimeelewa maana yake. Kwa hiyo ni kwamba vile vifaranga vingine vilikuwa vinaongea kuhusu vile vifaranga vilivyokufa. Sawa. Yusufu alikuwa waziri mkuu wa nani? Wa Farao. Ndio, wa Misri. Alitafsiri ndoto ya ng'ombe saba na saba wanene saba waliokonda. Amen. Sasa mimi ni waziri mkuu wa mbinguni, sawa? Sio waziri mkuu wa Farao. Mimi ni waziri mkuu wa mbinguni. Maono haya yako tofauti na ya nani? Na ya Farao na Yusufu. Amen. Yusufu aliona ng'ombe saba wamekonda na ng'ombe saba wanene, si ndio? Wale waliokonda wakawala wale walionenepa. Maana yake tuko katika hatari kubwa sana. Amen. Tuko kwenye hatari kubwa sana kama tulivyosema, muhuri wa nne umeshafunguliwa, mambo yameanza, sawa? Na tuna miaka 7, 2024 leo, baada ya miaka 7 inakuwa elfu mbili na ngapi? Na 30, 31. Kwa hiyo kuna vita inayoendelea duniani na watu watakufa kupitia vita, majanga yote. Yani tumeona kuna tetemeko, mafuriko, vimbunga na vita, sawa? Tumeona sasa hivi kuna vita kwenye mataifa mangapi? Mataifa 7. Urusi, Ukraini, Israeli, Lebanoni, Irani, Syria na nani mwingine? Nani, Pakistani au nani? Nani sijui, Talibani sijui nani? Sijui nani mwingine. Mataifa 7. Kwa hiyo kutakuwa na vita ndani ya miaka 7. Watu watahangaika. Naona watu wanahangaika, walioenda kufanya kazi kwa wanaoishi huko wanahangaika. Kwa hiyo kutakuwa na vita ndani ya miaka 7, watu watakufa, nchi zitaharibika ndani ya miaka 7. Amen. Ndani ya miaka, baada ya miaka 7, baada ya miaka 7 saa yote kuonekana, kutokea, ndipo utukufu wa Mungu utakapoonekana waziwazi hapa. Amen. Ndipo utukufu wa Mungu utakapo jidhihirisha hapa. Baada ya yale tunayowaambia kila siku hamsikii, yatakapowatokea na kuwakuta na mkasema tulisema, ndipo mtakapoamini tunachokiongea. Kwa sababu sasa hivi tunawaambia mambo ya miaka ya mbele, mambo ya miezi 6 mbele, hamyakubali. Sasa ngoja hayo mambo yawakute, ndiyo mtafanya nini? Mtaelewa. Amen. 2030 kuna yule anaitwa nani? Ike Uzoma alishawaambia aliona nini katika nchi ya Tanzania. Hata hao wanasema Yesu anakuja 2030, kuna kitu alikiona. Sawa? Maanake Mungu anakuja kuonekana kupitia nini? Hii madhabahu. Kila siku tunawaambia, hamtaki kusikia. Mnavyotuona tulivyo hivi tu ambavyo tupo hapa, maana yake tunasubiri muda na nini na saa. Usitufosi kufufua watu, kufanya miujiza unaitaka wewe. Sisi tunakupa unabii, ukija tunakuombea, imetosha. Amen. Kwa hiyo baada ya hii miaka 7 ndipo Mungu atafanya nini? Ataonekana. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kazi imeanza. Yaani iko serious. Watu wameambiwa kuhusu Dar es Salaam na Mungu akaamua kuwasema hebu kwanza niwaachie nione wanafanyaje, wananishukuru au wanishukuru. Unajua kila kitu kinaenda kwa process. Sasa Bwana tulisikia lakini hukutupa nini? Hukutupa nafasi, kutupa muda, si ndio? Mungu ametoa muda na ametoa tena, si ndio? Kama tuliweza kukuambia miezi 6, miezi 7 na bado muda ukafika ukapewa tena nafasi, usimfanye Mungu kuwa ni mjinga. Amen. Usimfanye Mungu kuwa mjinga. Tuna miaka 7 ya ziki na njaa na vita. Asi nilishasema toka jamani. Na inakuja kweli kweli. Ila Wakristo watakao wanadanganya kwamba ni hali ya hewa, Yesu anarudi, vita ya tatu ya Magedoni sio ya nini, umeelewa? Lakini nimekuambia hivi, Mungu anataka Mungu sasa hivi, Mungu sanduku la agano limeshashuka, umeona shida zilizotokea, sawa? Mungu anataka kushuka kwenye nchi. Mungu ni mtakatifu, hawezi akashuka sehemu iliyokuwa chafu. Kwa hiyo lazima hakikishe ulimwengu unasafishwa ili Mungu ashuke. Ni miaka mingapi? 7. Yaani bado tunarudi kwenye namba ya Mungu 7. Namba 7. Sasa mimi Bwana ameniuliza, je, mambo haya mimi naweza kuyastahimili? Amen. Yaani hayo mambo hayo yanapotokea ninaweza kuyastahimili? Nami nakuuliza wewe ambao unasema sisi ni waongo, hata kukwambia Dar es Salaam inaangamia, umeona Dar es Salaam ni njema, jua linawaka, unasema oh kuna amani, si ndio? Nami nakuuliza, je, Dar es Salaam ikiangamia unaweza kuvumilia? Maana Yesu ameniambia, je, nikiangamiza Dar es Salaam unaweza kuvumilia? Unaweza kustahimili? Eh? Na mimi nakuuliza wewe, Dar es Salaam ikiangamia unaweza kustahimili? Unaweza kuvumilia? Eh? Angalia wenzako huko Israeli na Lebanoni na Irani huko na Syria sio. Wakati Israeli anaipiga Lebanoni, Waisraeli walikuwa wanasema oh, hakuna shida. Walikuwa wanaumia ni akina nani? Na Lebanoni. Sasa Israeli anapigwa na yeye anafanya nini? Anapata uchungu. Oh, na yeye anaanza kulia. Naelewa. Kwa hiyo wewe unavyoona mambo yanatokea huko, unasema ni kule, sisi huku pokea muujiza, pokea baraka. Leo nakwenda kufanyaje sijui. Sasa yakija kwako utaweza? Yale unaona kwa wenzako kule, vimbunga, mafuriko, vita, yakija kwako utayaweza? Wewe utayaweza? Na Bwana aliniambia kuna mafuriko yataanza kutokea kuanzia mwezi wa 8, ambapo mvua zimeisha kabisa, ili watu wasisingizie kwamba ni hali ya hewa, sijui hali ya hewa imetabiri sijui na nini. Tukisema Mungu hataki kusikia, wanaamini sayansi. Kwa Mungu akasema kuanzia mwezi wa 8 watu wataona mvua, na mvua zinaletwa na kimbunga. Lakini sikuwahi kuja kukurekodia hapa, kwa sababu najua walisema nimefanya nini, nimekudanganya. Kwa Dar es Salaam hajaangamia, nimekudanganya. Sawa. Sasa mimi nimeulizwa na Yesu hivyo, na mimi nakuuliza wewe, unaweza kustahimili? Dar es Salaam ikiangamia, wewe unaweza kuvumilia? Yaani unaweza kuvumilia? Unaona Marekani huko kilichowakuta na kinaendelea kuwakuta. Wewe hapa unakula ugali, una shida. Unasema nabii kadanganya. Sasa likikukuta unaweza kuvumilia ili useme nabii alituambia? Maana yake utatoa machozi na majonzi ambayo hujawahi kuyapata. Yaani hata ule msiba wa kufiwa na baba yako na mama yako ule ni mdogo. Amen.
Sasa sisi tumeshasema sana. Amen. Na ndio maana nikasema sasa tunaikata live, tunaenda tunavyoenda, tunaenda tunavyoenda. Amen. Unaamini madhabahu ya Mungu ya Musa kweli aliyetumwa, endelea kuamini. Hauamini, iache. Utakutana nayo mbele, utakutana nayo kwenye nini? Kwenye yanayoendelea kutokea. Amen. Marekani na yenyewe iko kwenye matatizo. Sababu katika miaka hii 7 Marekani naye yumo. Amen. Alionekana ni yumo. Sawa. Umeona hali waliokutana nayo Marekani sasa hivi, hali ya vimbunga, sijui mafuriko, tofauti na sehemu zingine, na bado yanaendelea. Kwa hiyo bendera iliyoonekana sasa hivi ni Amerika. Nikakumbuka yale maono ambayo Bwana alinionyesha nikiwa nateleza juu ya maji, nikiwa nimeshikilia kamba huku nimeshikilia mtoto, ambao sikuyaleta hapa. Niliwaambia ilikuwa juu ya ghorofa, ikatokea tetemeko la ardhi. Tetemeko lilivyotokea, ardhi ilivyopasuka, ghafla maji yakainuka kupanda juu kufunika nyumba zote. Ikatokea kamba nikaishikilia, ikawa inanivuta. Lakini niambia hapa ni wapi? Ni Marekani. Na nikamwambia ni nani aliyetabiri Marekani itaangamia, itafunikwa na mafuriko? Mimi nimetabiri Marekani, mimi nimewaambia Dar es Salaam itaangamia. Sijawaambia Marekani. Lakini leo Mungu ananifunulia Marekani. Ha? Na nikawa ninaongea kwamba nilifanya nini? Niliwaambia, nilikuwa nawaambia, lakini hamkufanya nini? Hamkuamini. Ndio kinachoendelea sasa. Ndio kifaranga kilichokuwa kinaongea. Nilikuwa nawaambia hamfanyi nini? Msikii. Nilikuwa nawaambia kila siku hamsikii. Na kila siku tunawaambia hamsikii. Niliwaambia muhuri wa nne umeshafunguliwa. Kitakachokuokoa katika shida zote kutubu na kuacha dhambi. Kama umeokoka acha dhambi. Maana yake unaweza kuokoka lakini bado unafanya dhambi. Umeokoka acha dhambi. Hujaokoka okoka, auache dhambi. Ndio kitakachokuokoa peke yake. Mauti na kuzimu ameruhusiwa kuua robo ya nchi kwa njaa, kwa vita, kwa nini? Kwa tauni na kwa hayawani wote. Njaa, matetemeko, mafuriko, shida, vita ndani ya miaka 7 hii. Yaani miaka 7 hii ni miaka ya shida, ni miaka ya matatizo. Yaani 2024 tulioianza hii. Japo wewe unaona kama kuna amani, wewe kwako unaona unakula vizuri. Lakini jua 2024 balaa limekwisha anza. Tumeenda tumekueleza, hujasikia. Mungu anakuja kwa njia nyingine, hutaki kusikia. Sasa mimi nakwambia mwezi wa 10 huu mambo yameanza rasmi. Kwa hiyo vita tutakazoziona au matatizo tutakayoyaona yanaendelea kutokea na yatazidi kutokea zaidi na zaidi. Unachotakiwa wewe ukae na Mungu kweli kweli, umshikilie Mungu kweli kweli. Sio sasa hivi kwenye uharibifu unakaa unaambiwa pokea muujiza, pokea baraka, pokea upako.
Huo upako utakusaidia nini? Nikuulize, mtu wa Lebanoni, upako ulimsaidia nini? Gari lilimsaidia nini? Sasa hivi gari limemsaidia nini? Tunakwambia mambo ya mbele. Nabii wa Mungu lazima ajue mambo yanayokuja mbele, yaliyo mema na yaliyo mabaya, yaliyo mazuri na yasiyofaa. Sio kukutabiria wewe mambo mazuri mazuri kila siku. Kwa hiyo kila siku Mungu anakuambiaga mazuri mazuri, huna makosa unayafanya, huna dhambi unazozifanya, Mungu asikuonye. Ila tu anakubariki tu kila siku. Kweli? Yaani hujui wakati tulionao sasa hivi ni wakati gani. Tuko kwenye wakati mbaya sana. Miaka 7. Tuko kwenye wakati mbaya sana, miaka 7. Wewe ulioko mjini, uliokopo mjini, sisi tuko kijijini, naona kwamba sisi tumeishiwa. Utatamani kuja kijijini. Watu wameacha magorofa, wanaacha magorofa yao huko. Wanayakimbia. Nimeona jana usiku taarifa, mfanyakazi ameamka asubuhi, amekuta bosi wake kakimbia kule Lebanon. Mfanyakazi kakuta bosi kakimbia. Bosi kakimbia, mwacha mfanyakazi, kabeba yeye familia yake mwendo. Wewe unaanzia wapi maisha? Bosi wako kakimbia. Hatari. Anahangaika na familia yake. Amen. Kwa hiyo Mungu pia atakayefanya nini? Atakaye kuokoa. Hayo mambo yapo yanakuja. Mtayaona sana. Amen. Na Marekani hiyo na yenyewe itakuwa salama kwa muda katika hii miaka yote 7. Haitakuwa salama. Amen. Haitakuwa salama. Mungu awasaidie sana waliopo huko. Mungu awasaidie sana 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 sana. Yusufu alisema miaka 7 ya neema, miaka 7. Sasa tuna miaka 7 ya shida, vita, njaa, mateso. Muhuri wa nne, sio kwamba muhuri wa nne unaenda miaka 7, a. Katika muhuri tuna miaka 7 ya kukutana na balaa. Kwa sababu Mungu anasafisha ulimwengu, anapunguza, anasafisha kwa sababu Mungu anataka kushuka. Madhabahu, sanduku la agano liko hapa. Kwa hiyo Mungu anataka kushuka hapa kwenye hii sanduku la agano. Kwa hiyo process za Mungu kushuka hapa zinaandaliwa ndani ya miaka 7. Kusafisha dunia, kusafisha waovu, ili Mungu ashuke mahali pa wapi? Mahali pasafi. Tuko hapa. Haya yote nilishayaongea. Baada ya hapo utaiona hii madhabahu ikiinuliwa kimataifa. Amen. International. Amen. Leo sunadharau leo. Si ndio? Unatutukana leo. Endelea kututukana. Haya mambo nilishawaambia muda mrefu. Na niliwaambia mimi mpaka rais wa 2030 ninamjua. Mpaka rais wa 30 na 10 huko. 2030 ninamjua. Mimi hapa nabii wa Mungu. Miaka 20 mbele ninamjua rais. Sasa wewe unayesema Yesu anakuja kesho, sasa sijui ambacho nakijua mimi kiko tofauti na wewe au inakuwaje? Lakini dunia inaendelea. Hichi tunachokihubiri hapa, tunachowaambia hapa, kuja kwa Kristo kitahubiriwa kwa nguvu sana.
Ili kifanye nini? Kienee duniani kote kama Yesu alivyofanya. Na ili kihubiriwe kwa nguvu zote, kienee duniani kote, lazima kwanza mpigwe. Amen. Kwa sababu mmepewa dhamana kama kanisa na mmekataa. Mmejikuta ni wajuaji, kwamba mnamjua Mungu kuliko Mungu mwenyewe. Kwa sasa kwanza ni kipigo kwanza. Sasa ni kipigo. Kwa sisi uamsho wa habari ya kuja kwa Kristo sisi tutaifanya kwa kadri tuwezavyo. Tutazunguka, tutaenda mikoani, tutafanya hivi, tutaifanya kwa kadri tuwezavyo. Sababu tunajua hatari inayokuja huko mbele, balaa inayokuja huko mbele, na Mungu atatusaidia. Amen. Tutazunguka na mabango, tutatembea na mabango, yani tunahubiri kisasa. Yani uamsho wa kisasa, sio uamsho mpaka tuwe na majukwaa makubwa makubwa. Uamsho tunatembea tu kwa miguu hivyo. Amen. Ikiwa unafaa kutupa gari, tupe gari. Amen. Ikiwa unaona inafaa twende redioni, tuwezeshe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana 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 sana. Amen. Kuna mtu anaweza akasema, mbona hajatupa andiko? Maandiko nilishakupa muda mrefu sana kuhusu haya mambo. Isaya 13 mstari wa 6 anasema, pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana i karibu. Amen. Pigeni kelele za hofu, siku ya Bwana i karibu. Maana Mungu anakuja kushuka duniani, ulimwenguni, kushuka hapa kwenye sanduku la agano. Kwa hiyo, pigeni kelele, ogopeni. Kama hamtaki kupiga kelele na kuogopa, basi Mungu mwenyewe atawafundisha jinsi ya kupiga kelele. Ndio hayo unayoona yanatokea. Amen. Anasema maana siku ya Bwana i karibu, itanyesha kama maangamizi yatokayo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo mikono yote italegea na moyo wa kila mtu utayeyuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo. Mungu awabariki sana.